Ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Wakazi wa kijiji kimoja mjini Maralal wamesalia na mshangao baada ya mwanamke mmoja kumdunga mumewe kisu na kumuua kufuatia mzozo wa nyumbani. Marehemu alivuja damu nyingi na kufariki kwenye kisa ambacho kimeshtua wengi na kusema kwamba ni jaribio la mke huyo kumnyofoa marehemu sehemu zake za siri.
Majirani wanasema mzozo wa nyumbani huenda ulichangia mauaji haya. Mume kadaiwa kuuawa na mkewe.
Alikuwa ametoka hii shughuli zao za kulewa, na juu ya kulewa na kudungwa hii mshipa ya thigh hii aka bleed sana.
Japo majirani walijaribu kadri ya uwezo wao, juhudi za kumkimbiza marehemu hospitali ya rufaa ya Maralal hazikuzaa matunda.
Vile tulienda tu hivi tukashika hiyo jamaa tukamweka kwa gari, hao jamaa wengine wakaenda naye hospitali. Kwenda hospitali tu hivi, sisi tukarudi kwa nyumba tukakaa. Dakika chache tu hivi nikapigwa simu, ai, jamaa ameenda.
Majirani pia wanasema kulikuwa na juhudi za kuondoa ushahidi kabla ya maafisa wa jinai kuwasili na baadaye mama mshukiwa kutiwa mbaroni.
Ile damu yenye alikuwa amedunga jamaa ilikuwa imemwagika. Sasa umejua alikuwa amepiga, alikuwa amechukua majirani wakapiga dasta. Sasa hiyo nyumba alikuwa amepiga, sasa huwezi ona damu. Sasa wakati sasa masaidi walikuja, wakakuja na ile mashini ya kupima damu, wakapima, wakaona kile kisu yenye iliua jamaa mahali iliwekwa kwa pilo.
Baada ya kumaliza uchunguzi tunaweza kumpeleka kotini, lakini kwa saa hii uchunguzi inaendelea.
Baada ya tukio hilo, wakazi wameshauriwa kusuluhisha tofauti zao kwa mujibu wa sheria.